Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki wewe uliyefanikiwa kuja katika ibada hii. Basi leo tutakwenda kuangalia kwa habari ya dhambi. Kumbuka dhambi nyakati hizi imekuwa ikifundishwa kwa mzamzaa sana. Lakini mitume wa Yesu Kristo na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alifundisha kwa habari ya dhambi, akiwa akiwaambia kila aliyekuwa anasikiliza. Alikuwa akimponya mtu magonjwa, anamwambia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Tunaona mitume walisisitiza kwa habari ya kuacha dhambi kabisa, na waliamini ya kwamba dhambi haitaki kumtawala mtu yeyote aliyemwamini Kristo. Sasa leo, injili ya leo kwa habari ya dhambi inahubiriwa kimzaamzaa sana, kwamba hakuna wezaye kushinda dhambi, sote tu wenye dhambi, lakini kumbe ndani ya Kristo inawezekana kushinda dhambi. Sema amen. Kwa tafsiri halisi ya dhambi, Yohana alijaribu kutafsiri dhambi katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4 ya kwamba dhambi ni uasi, kwa sababu kila atendaye dhambi afanya uasi. So kila mtu asiyetii neno la Mungu kwa mujibu wa Yohana anafanya uasi. Kila mtu asiyefanya mapenzi ya Mungu kwa mujibu wa neno hili anatenda nini? Anatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunasema dhambi ni uasi wa nini? Uasi wa sheria. Ndio maana utaangalia katika kitabu cha Mwanzo, sura yake ni ya 2. Naomba upende mafundisho ili upate kuelewa vizuri. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 2 na mstari wake ni wa 17. Neno la Bwana wangu Yesu linasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Unaona, sheria inasema usile matunda. Sasa tunaona Mwanzo sura ya 3 anakuja mnyama aliyekuwa mwerevu sana ambaye ni nyoka. Hebu sema mwerevu. Huyu mnyama ni hatari sana. Ndio maana shetani anakuja kwa waelevu sana ili kuwanasa wanadamu. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 3, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Haleluya! Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, ni kutokuamini kwao. Kutokuamini kwao kulipelekea wakafanya nini? Wakatenda dhambi. Mungu aliambia mtakufa hakika, lakini shetani akasema mtakufa hakika, wakala. Hiyo ikaonekana kwao ni nini? Ni kosa. Na hiyo ndo ambayo Yohana anasema katika Yohana 1:29 inaitwa dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu ni kutokumwamini nani? Yesu Kristo. Na moja kati ya kitendo ambacho ulimwengu ulimuua Yesu, walimwengu walimuua Yesu, ni kutokufanya nini? Kutokumwamini. Haleluya. Mungu anasema mtakufa hakika. Mungu anasema mtakufa hakika. Shetani anasema mtakufa. Yohana 1:29. Tazama siku ya pili Yohana siku ya pili amuona mwanakondoo. Siku ya pili amuona Yesu anakuja. Akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Biblia inasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake. Akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Dhambi ya nini?
Ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu ni kutokufanya nini? Kutokuamini. Hiyo ndo dhambi iliyomwangusha Adamu na nani? Na Hawa. Na ndiyo dhambi iliyoangusha mababu na nani? Na mabibi. Na ndiyo dhambi iliyoangusha watu mpaka leo. Kwa ya kutokumwamini nani? Yesu. Mpaka leo watu wanaamini wataokoka watakapokufa. Mpaka leo watu wanaamini kwamba wakifa ndio wanapata wokovu. Kwa kutokumwamini Yesu aliyeleta wokovu, hiyo ndio dhambi itakayowapeleka watu wengi wapi? Motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo shetani anapambana na imani na ameinua makanisa mbalimbali yanayokuwa na imani tofauti na ile iliyoleta nani? Yesu Kristo. Yesu alisema niaminie mimi yuna uzima wa milele. Makanisa mengine anasema anayeamini hapa akifa hata kienda toharani ataombewa, alafu dhambi zake zitafanya nini? Zitasamehewa. Na ndio maana mpaka leo wanazidi kuombea nini? Wafu. Wanaombea marehemu. Wanapeleka misa kwa padri au kwa kiongozi wa dini awaombee, eti watatoka wapi? Motoni. Mwambie mwenzako pole. Hiyo ni imani ya uongo na ni imani ya kishetani. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 8 na wa 10, neno la Mungu linasema, Yohana sura ya 16. Unasikia lakini neno la Bwana? Yohana sura ya 16 mstari wa 8, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawamwamini nani? Yesu. Kutokumwamini Yesu ni dhambi pekee, haijalishi unatenda matendo mema kiasi gani. Ndio maana utashangaa kuna baadhi ya dini hawaamini kama Yesu ni Mungu. Wanasema Yesu ni nabii na wanatenda matendo mema sana, wanajitahidi. Unakuta muda mwingine wamechimba hadi visima vinasaidia hadi kijiji. Haijalishi wema gani mlionao, alimadamu umwamini Yesu. Hata kama Paulo anasema ningelitoa mwili wangu uchomwe moto, kama sina upendo mimi si kitu. Anasema hata kama nitatoa mali zangu niwape maskini, kama sina upendo si kitu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya ulimwengu ni kutokuamini, na hicho ndicho ambacho shetani anapambana na watu wasimwamini nani? Wasimwamini Yesu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura yake ni ya 3 na mstari ni wa 16, neno la Bwana wangu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima nini? Amen. Ubarikiwe sana mwanangu kwa kutamka kwa ushindi. Maana yake kila anayemwamini Yesu hatafanya nini? Hatapotea. Maana yake kinachoanza ni imani. Pasipo kumwamini Yesu hauwezi ukaona mbingu. Na ndio maana Adamu na Hawa walitenda dhambi pale Edeni kwa sababu ya kutokuamini. Adamu na Hawa hawakuzini. Adamu na Hawa hawakuzini kama wahubiri wa uongo wanavyosema kwamba Adamu na Hawa tunda walizini. Haleluya. Anasema walizini, kwa ndio maana walikula tunda. Nisikilize. Biblia inasema walipokula tunda wakajiona wao uchi. Maana yake mwanzoni, toka mwanzo walikuwa uchi, lakini hawakuogopa chochote. Lakini walipokengeuka wakaenda kinyume na maagizo ya Bwana, maandiko yanasema ndipo ambapo Mungu alileta adhabu kwa wanadamu. Haleluya. Maanake katikati ya bustani kulikuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na kulikuwa mti wa uzima. Ilikuwa ni miti ipo wa uzima na wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mstari wa 17 inasema katika Yohana 3:17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Simenielewa sasa? Asiyemwamini Yesu amekwisha kufanya nini? Kuhukumiwa. Maana yake ile kumkataa tu Yesu umehukumiwa. Kumwamini Yesu hata kama una madhaifu, Bwana ataendelea kuyatengeneza. Bwana ataendelea kukutengeneza, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kujitengeneza mwenyewe. Hakuna mwanadamu anaweza kushinda dhambi mwenyewe. Kwa ile hali ya kumwamini Yesu ni kusema kwamba Bwana, wewe unaweza, mimi siwezi. Ile hali ya kutokumwamini Yesu ndio iliyotokea pale Edeni. Shetani ameenda akasema hamtakufa hakika. Walipokula tunda, maandiko yanasema wakajishonea mavazi wakajificha.
Kwa nini waliogopa? Dhambi iliwafanya Adamu na Hawa wakakimbia, wakajificha, wakamwacha nyoka bustanini akiwa anatamba, anazunguka zunguka kama mtawala. Na ndivyo ilivyo, dhambi inapelekea watu wasiwe watawala, inapelekea watu wawe wanyonge, inapelekea watu wasiwe na ujasiri. Maana mwenye haki ni jasiri kama simba, lakini waovu wanakimbia hata wakiona majani, hata wakiona upepo, wanakimbia na kutetemeka. Haleluya! Amwaminie Yesu afanye nini? Hahukumiwi. Na ndio maana ninasema, na hii ndiyo hukumu. Nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko kuipenda nini? Nuru. Hukumu imekuja, hukumu ndio hii. Leo hii ibada zinafanyika, watu hawataki ibada, wanapenda giza, wanapenda waambiwe uongo, wanapenda waambiwe mambo laini laini, hawataki mambo ya ibada, hawataki mambo ya Mungu ili watengenezwe. Hiyo ndio hukumu yenyewe. Haleluya. Ili ushinde ulimwengu unatakiwa kumwamini nani? Unatakiwa kumwamini nani? Ili ushinde ulimwengu unatakiwa kumwamini nani? Na ndio maana shetani anajua siri hii kwamba wanaomwamini Yesu wanashinda ulimwengu. Ameleta leo hii imani, ziko imani za mafuta, ameleta imani za chumvi. Nikamsikia nabii mmoja anawatangaza mpaka misumari ya upako. Eti ameleta mpaka misumari ya upako ili watu wasiliamini jina la Yesu, wakiumwa tu waamini misumari au waamini mafuta, watembea na tuvichupa kwenye mikoba yao kunyunyiza nyunyiza tu, wasitumie jina la Yesu. Wakati Biblia inasema ombeni lolote kwa jina langu, lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la nani? La Yesu. Maana yake shetani anajua kwamba amwaminie Yesu anaushinda nini? Ulimwengu. Kwa shetani ameleta imani za kuamini vitu, za kuamini majina ambayo sio nini? Sio Yesu. Hebu nikusikie ukisema amen. Waraka wa kwanza Yohane sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 4. Waraka wa kwanza Yohane sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 4. Neno la Bwana wangu Yesu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Anayeshinda ulimwengu ni yule anayemwamini nani? Yesu. Anayemwamini Yesu, huyo ndo mwenye kushinda ulimwengu. Ulimwengu wenye dhambi, ulimwengu uliojaa maovu. Usipomwamini Yesu huwezi kushinda ulimwengu, nakwambia. Na ndio maana utaona Yohana 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wake ni wa 6. Neno la Bwana linasema kila akae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Mstari wa 7, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na nini? Na haki. Mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Haleluya. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu, uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na nani? Na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Kwa nini katika hili? Katika dhambi. Wewe amini tu, usianze kusema hasa jamani, wanadamu tu wadhaifu, miili yetu haiwezekani kushinda dhambi. Ndio maana wanadamu wanashindwa kushinda dhambi, kwa sababu wanaangalia uwezo wao, hawaangalii uwezo wa nani? Wa Kristo. Wewe amini tu, masuala ya imani unaamini tu kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, na mimi sitatenda dhambi katika jina la Yesu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anayetenda dhambi ni mtu wa nani? Wa Ibilisi. Mwambie mwenzako kama unatenda dhambi wewe ni mtu wa Ibilisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa acha tukaangalie aina ya dhambi. Hebu mwambie mwenzako aina ya dhambi. Tumeangalia dhambi kuu ya ulimwengu ni nini? Kutokumwamini nani?
Haijalishi wema wako, upendo wako, ukarimu wako, kama umwamini Yesu. Yesu ndo njia, kweli na nini? Na uzima. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia nani? Ya Yesu. Kwa kama unaamini mtume si mtume nani sijui, unaamini mtume si manabii si nini, bila kumwamini Yesu imekula kwako. Haleluya. Aina ya dhambi sasa. Namba 1 ni machukizo. Sema machukizo. Mithali 28 mstari wa 9. Mithali 28 mstari wa 9. Kitabu cha Mithali sura 28 na mstari wa 9. Neno linasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Wazungu wanasema abomination. Machukizo ni aina ya kwanza ya dhambi. Maana yake ni kutokusikiza sheria nani? Ya Mungu. Haya yote yanaitwa machukizo. Mwambie mwenzako, usiposikiza sheria ya Mungu unafanya machukizo. Unamwambia kwa uoga woga. Mambo ya Walawi 18:26. Mambo ya Walawi 18:26. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo, yeye aliyemzalia wala mgeni aketie kati yenu. Kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo haya yote, na hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi. Ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia, hapo mtakapoitia unajisi, kama ilivyotapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Mstari wa 29. Kwani mtu awaye yote atakayefanya machukizo hayo mojawapo, nafsi hizo zitakazofanya zitakatiliwa mbali na watu wao. Haleluya. So mtu yeyote asiyekubali ukweli ni nini? Ni chukizo. Biblia inasema wanawake wasihubiri madhabahuni. Ukikuta mwanamke anahubiri anafanya nini? Machukizo. Ndio maana Biblia inasema utakapoliona chukizo limesimama mahali pasipolipasa, asomaye na afanye nini? Na afahamu. Unapoona leo hii wanawake wananing'iniza maeleni kwenye masikio, wanafanya nini? Machukizo. Unapoona leo hii wanawake wanavaa suruali, wanafanya nini? Machukizo. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 22 mstari wake ni wa 5, Biblia inasema ya kwamba wanawake wasivae mavazi ya wapasayo wanaume, kadhalika wanaume wasivae mavazi ya wapasayo wanawake. Mtu avae mavazi kama hayo afanye nini? Chukizo. Ni machukizo kwa nani? Kwa Bwana. Nikusikia ukisema amen. Hayo ni machukizo kwa Bwana. Ndio maana utaangalia machukizo haya yanafananishwa na mtu anayefanya ushoga, nayo ni machukizo. Ukisoma mstari wa 20 Walawi 18, usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi. Lakini pia ukisoma, nataka nikwambie kwa habari ya machukizo. Afanya machukizo, haya yote ni machukizo. Ukiendelea pale mbele ukaanzia mstari wa 10 au wa 9, utaangalia yale yote ni machukizo, yale yote ni machukizo. Haya yote ameandika pale, utayasoma kwa muda wako. Kwa hiyo sasa unapoona watu wanakengeuka na kwenda kinyume na neno la Bwana, wanafanya nini? Machukizo. Haleluya. Lakini aina ya pili, lakini kabla tujamaliza aina ya kwanza, ni pia ni pamoja na kutolipa, kutukana watumishi wa Mungu, kutukana mchungaji, kutolipa mafungu ya 10. Wanakupa pesa upeleke mahali unashindwa kupeleka, kukosa ule uaminifu, yote hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Aina ya pili ni maovu. Aina ya pili ya dhambi ni nini? Aina ya pili ya dhambi ni nini? Maovu. Fungua kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 69. Zaburi ya 69 mstari wa 27. Zaburi ya 69 mstari wake ni wa 27. Neno la Bwana wangu Yesu linasema, uwaongezee uovu juu ya uovu, wala wasiingie katika haki yako. Kiingereza wanasema iniquity.
Iniquity. Maovu tulisema ni abomination. Machukizo ni abomination, lakini maovu ni iniquity. Lakini pia Ezekieli sura ya 28. Angalia pale. Si kama kuna mtu ananisikiliza. Ezekieli sura ya 28. Haleluya. Na mstari wake ni wa 15. Ezekieli 28 mstari wa 15. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Uovu ulipoonekana ndani yako. Sasa uovu ni kufanya kwa makusudi, kufanya kwa makusudi. Najua ni dhambi lakini ninalitenda. Huo ndo unaitwa nini? Uovu. Kukaa kimakusudi katika nini? Maovu. Utasoma Samueli wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 23 na mstari wa 24. Utajua tafsiri ya Sauli kutenda maovu. Aliasi kwa kuogopa watu. Alijua ni dhambi, lakini kwa sababu aliogopa watu alitenda. Hayo ndio yanaitwa maovu. Yaani unakuta mtu anajua kabisa kushiriki mambo fulani dhambi, lakini kwa sababu anaogopa ndugu zake, wameita mganga wa kienyeji pale, wanataka kuchanja familia yote, lakini kwa sababu anaogopa baba yake au mama yake, anakubali kutenga bega, anachanjwa. Hayo yote yanaitwa maovu. Anajua kabisa ni kosa, ila kwa sababu anaogopa baba anatenda, au anaogopa watu watamcheka, watu watamziaki, kwa anaamua kufanya nini? Anaamua kutenda. Anajua ukweli, lakini anaogopa watu, anatenda. Hiyo inaitwa nini? Maovu. Haleluya. Lakini aina ya tatu ya dhambi ni unajisi au upotovu. Hebu sema unajisi. Sema tena unajisi. Tunaposema najisi ni kitu chochote kinachokwamisha au kuondoa usafi wako wote. Kinakwamisha au kuondoa usafi wako wote au heshima yako yote, au tunaweza tukasema hadhi yako uliyokuwa nayo. Niliwahi kukupa mfano, nikwambia mfano umevaa nguo nyeupe, lakini kawino kadogo sana, keusi kadogo sana kakapita mgongoni kwako. Nataka nikwambie dada yangu au kaka yangu, hata kama umevaa hilo shati utalivua kwa sababu ya kadoa kawino mweusi kadogo sana kalikokaa kwenye shati. Si unanielewa? Lakini hata kama umelifua limetakata, lakini kale kadoa kanaondoa usafi wa shati lako. Sasa hata kwa watakatifu yapo mambo mengi ambayo unaweza kweli ukayadhibiti na ukawa safi, lakini mambo madogo madogo, mambo madogo madogo yakakuharibia na ukaonekana sio safi tena mbele za nani? Mbele za Mungu. Nikusikia ukisema amen. Haijalishi umejitahidi kuyazuia hayo mengine kiasi gani. Mfano Agano la Kale niliwahi kukufundisha, ninarudia tena. Ilikuwa ukigusa maiti ya mtu aliyekufa au mnyama, ilikuwa ni unajisi, unatengwa na mkutano. Ilikuwa hairuhusiwi kula wanyama kama vile nguruwe na wanyama wengine wasioweza kufanya nini? Kucheua. Ilikuwa ukila unakuwa najisi hata jioni, na hauruhusiwi kwenda kwenye mkutano, yani kama hivi ibadani, hauruhusiwi kuja kwa sababu unakuwa ni nini? Ni najisi. Na ilikuwa pia ukitokwa na kitu kichafu sehemu zako za siri, iwe ni mwanamke au mwanaume, tayari ulikuwa ni nini? Ni najisi. Haleluya. Ilikuwa inakulazimu kaoge hata jioni, siku nzima unakuwa najisi. Haleluya. Naongea na watakatifu wa Bwana hapa. Utasoma Walawi 15 kuanzia mstari wa 16. Lakini pia utasoma Walawi 12 mstari wa 4. Mwanamke alikuwa akiwa katika siku zake, alikuwa haruhusiwi kwenda ibadani, yamkini kwenye hema ya kutania hadi siku 7 zitakapoisha, ndipo anaingia kwenye kusanyiko. Lakini pia alikadhalika mwanamke aliyezaa alikuwa anatiwa unajisi kwa lile tendo lake la kuzaa, ikiwa ni mtoto wa kiume siku 33 za uchafu wake na 14 za uchafu wake anatengwa. Mtoto wa kike siku 66 Na siku 14 za uchafu wake anatengwa. Siku zote hizo alikuwa haruhusiwi kuingia kwenye kusanyiko lolote la Mungu, wala kutoa kafara yoyote kwa Mungu, japokuwa tayari alikuwa ameshasafishwa kabisa, lakini alikuwa anaonekana bado angali najisi. Na mtu yote alikuwa anamkaribia huyo mtu alikuwa anakuwa nani? Anakuwa najisi. Lakini Yesu alipokuja kwenye agano letu alionyesha kitu kinachomtia najisi kinatoka wapi? Moyoni. Mathayo 15 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 20 anasema yanayomtoka mtu ndiyo yanamtia mtu nini? Unajisi. Kwa sababu moyoni anatoka mawazo mabaya, moyoni unatoka uwaji, moyoni unatoka uzinzi, moyoni unatoka nini? Uzinzi. Moyoni unatoka uchafu, tamaa mbaya. Haya yote ndiyo yanamtia nani? Yanamtia mtu unajisi. Haleluya. Haya yote ndiyo yanamtia nani? Mtu unajisi. Vivyo hivyo unajisi wa rohoni, mtu unaweza kweli ukafanya mambo mengi sana, lakini ukashindwa kuyazingatia haya, unatiwa nini? Unatiwa unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliambia familia yangu mchaji speaker, nadhani hamkuchaji. Iweni wa timu napoambiwa speaker niliona imekata moto lakini hamkuichaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unawezekana usiwe mzinzi, lakini ndani yako kuna mawazo mabaya, mawazo ya uzinzi, mawazo ya uaji. Sio muuaji, lakini unawaza uaji. Biblia inasema kila atakayemuonea ndugu yake hasira ni muuaji. Sio muuaji, lakini mbingu inakuona nani? Muuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya yote ndio yanamtia mtu nani? Mtu unajisi kwenye agano letu jipya. Haleluya. Lakini aina nyingine ya nne ni kosa. Aina nyingine ya nne ni kosa. Kosa ni kufanya kitendo kibaya mahali ambapo mtu hajui, yaani upotovu ambao mtu hajafanya kwa makusudi. Yale ndio inaitwa nini? Makosa. Haleluya. Mtu anafanya kitu hajui, haya yanaitwa makosa. Yanaitwa makosa. Anafanya kitu kwa makusudi, anafanya kitu bila kufanya nini? Bila kujua. Haya yanaitwa makosa. Siku nyingine tutaendelea na ngazi za dhambi, lakini pia tutakuja tuangalie aina za dhambi katika ngazi hii ya kimwili, sababu ngazi za dhambi kuna dhambi za kimwili na kuna dhambi za kiroho. Sasa wakati unaokuja tutakuja tuangalie ngazi mbili za dhambi ambazo